Yaani ukitaka kulikomboa kanisa lijenge kwenye mindset.
Amen.
Mimi naamini hivyo.
Amen. Kabisa.
Mtu amejisugua miaka 9 10, anachua sabuni anabadilisha hivyo. Amechukua sura za wadada wote walioko posta pale, walioko Mlimani City, kachukua sura zao zote, anaingia nazo bafuni. Asubuhi alikuwa na huyu, jioni yuko na, mchana yuko na yule, mchana. Baada ya miaka 6 anatangaza ndoa, na nyie mnaenda pale mmerundikana. Ndoa yenyewe mahali mmemlipia mahali, ndo kitu kibaya kwenye maisha, kumlipia mtu mahali. Harusi mmemchangia, tena alikuwa mkali kweli kweli. Sherehe imefanyika ukumbi mkubwa, kumbe alishajichua miaka 13. Mdada wa watu ametoka kwao, anategemea hapa kuna zoezi jipya litaanza na nini, anaona hamna kila kitu. Mnaanza kusingizia wachawi. Kuna mtu mmoja baba mdogo alinitamkiaga mabaya miaka kadhaa iliyopita na nini na nini. Unajua mtu aliyefeli anasingiziaga wachawi. Mama yangu alitukanwa na wifi yake, ni afa akaniambia huyu mtoto huyu ulikuwepo, alikuwa na mimba ya miezi 4. Nani amekwambia? Eti yeye mimba yake ikiwa na miezi 4, wifi alimwambia mama neno fulani. Kwa hiyo wewe umekuja kuhadisiwa. Sasa watu wanaishi vitu locally, Vitu dhaifu ndo wanaishi afu wamevibeba.
Kabisa.
Ule ni ushirikina.